Ya watazamaji wa iycsigntv, tuko pamoja na tuko kwenye sherehe ya mama na vijana wangani nafika, wamama wangani nafika, wababa wangani nafika, na pamoja tuko na kijana wetu hapa atajitambulisha kwa majina, anaitwa nani?
Majina naitwa MPJ Money, my nickname, but kiasili unaweza ukaniita Raphael.
Yeah, as you know we have MPJ Mane right now and tuko pamoja na atatuambia kwa jinsi gani anakuja kwa sherehe ya mama na anapenda aone nini au aambiwe nini kutoka kwa mama.
Hapa nilikuja na intention ya kuangalia, nilisikia eti kuna new members wanawake wanaolihama hapa. Nilikuja kwa sababu niwakilishe hapa, kwa sababu mimi ndio mtetezi wa wanawake hapa Idaho.
Asante sana. Kama unavyosikia mtetezi wa wanawake Idaho ya sijui atatuambia nini kuhusu mavalizi anayovaa leo.
Hii hapa ilikuwa really simple because I was actually in a hurry, siku plan or anything. Do you want like a full description?
Yeah, just the full the yeah.
Okay. So cha kwanza hichi kilato ni ilikuwa gift kwa Bro Zaga. Shout out to Afro Zaga. Makene just dropped today. Go watch it. The pants were a gift for my ex-girlfriend. Akisha hii hapa ni mwanamke wangu mpya alininunulia shati nyeupe. And then hii hapa ilikuwa gift ya nani ile? Nikifikiri mwingine mwanamke. Ndio.
Yeah, kama mnavyosikia, yani yeye anavaa maeksi na mke wake wa kisasa. Yani yeye fashion ya leo ni mademu tu. Yeah, ni mademu, lakini yeye mwenyewe alijivalisha, sio hivyo?
Ndio.
Yeah. Kwa hiyo MPJ Mane, kama MPJ Mane utaweza shauria vijana wa Idaho au vijana walio nje ya Idaho na wale ambao wanajihusisha sana na TikTok kutukana wanaume au kutukana wanawake.
First of all, mwanaume yote niko kwenye TikTok ni shoga. Ukitaka kutongozewa niambie. I go both ways.
Yeah.
Wewe ni shoga. Na chengine kwa leo ninaongea sana, at the end of the day, Idaho I shouldn't be part of those people. And at the end of the day ukiona kama una struggle ala wewe kunywa maji ulale, that's it. Kwa sababu maji siku zote akipanda hawezi akashuka, na yakishuka
Aweze akapanda.
haiwezi akapanda, ndio. Amen.
Asante sana MPJ Mane, neno la mwisho utawaambia watazamaji wa iycsigntv au watazamaji wa Idaho kwa ujumla.
Wanawake ni wazuri sana.
Yeah.
Fanya ngono.
Yeah, watazamaji wa iycsigntv tuko pamoja eti kama neno aliyosema hapo. Okay.
All right, guys, welcome again. It's iycsigntv here. Yeah, hapa tuko kwenye sherehe ya wamama wa Bondo, Idaho. Yeah, and I'm your host right here, Deo Outlaw Star. That's what I go by. Yeah, hapa niko na
Ya upo na Stakidemo bro, ndio jina langu yani.
Oh, Staki Demu. Jina lako limetokana na nini yani kifupi?
Ah, huyu hapo ndio jina langu yani, nilipewa na wazazi.
Oh, Staki Demu imetoka kwenye wazazi.
Yeah, kwa wazazi.
Hiyo ni ngumu sana kuchukua hiyo, lakini nasema tu ndo hivyo, tuinunue tu.
Au sio?
Yeah, guys, today we are having Staki Demu here. Yeah, we finna do a drip check real quick. So, yeah, kwanza kaka umependeza.
Asante.
Yeah. Angalia chini juu nini, kila kitu yani uko fresh kabisa, uko bomba.
Asante sana bro. Asante, asante.
Hiyo Wakenya wanasema luku yako ni kali kabisa, hiyo si waga tunaita luku.
Au sio? Yeah bro, so mi huwa napendeza kila muda yani.
Ndio kabisa.
Mi ni mtu ambaye naeleweka sana.
Yeah, ka utojali tungependa kujua thamani ya vitu vyako ulivyovaa.
Oh, vitu vyangu?
Yeah, ka ulivyovaa nini kuanzia chini hadi juu nini.
No.
Ka utojali lakini.
Kama nini yani unaniuliza niseme?
Yeah. So tukishika chini hapo kwenye kiatu hapo umegharimu kiasi gani?
Oh, kiatu?
Yeah.
Kiatu imechukua $150.
Oh, 150, okay.
Yeah.
Tuta save you later for calculating.
Yeah.
Tukishuka kwenye pants hapa au jeans imegharimu kiasi gani?
Hii hapa? Hii hapa nilichukua more.
Mall ndio ni.
Yeah, hii hapa nimechukua kama 70.
Oh, 70s. Oh, so hiyo mall sehemu gani yani? Kwenye unajua mall ni soko kubwa kabisa afu yeah, afu ndani kuna soko tofauti tofauti nini.
Ni soko kubwa yani, tofauti tofauti ya naelewa.
Yeah. So
Ah, kuna soko fulani yani huwa nazoea kwenda kuchukua nguo zangu. Sema sijikariri sana sababu yani ni muda sana sifike pale.
ndio.
Kwa hiyo jina kidogo inanichanganya.
Yeah.
Tutasameheana kwa hilo yani.
Yeah, guys, go check it out. Yeah.
Yeah, umevaa cookies hapa. Hiyo najua ni expensive kabisa hiyo yani.
Hii hapo ni brand, so unaelewa tena mimi ni mtu wa brand sana.
Yeah, ndo yeah. Kabisa umeua kabisa.
Yeah, hii hapa nimepewa na mpenzi.
Ndo ngapi hiyo? Yeah. Umepewa mpenzi.
Yeah. Mpenzi ameniona, wewe ni mtu ambaye unapendezaga sana.
Say.
Naamini ukivaa hii hapo utakuwa sawa ya.
Mapenzi nini, yeah. Na umetokelezea kweli.
Asante sana.
Naona ndani hapo umevaa short nini kitu fulani hivyo, nyama nini, yeah.
Hii hapo ni Snoop Dogg.
Ah, Snoop Dogg, okay.
Yeah, Snoop Dogg ni nani fulani ambayo niliwahi kuchukua kwenye soko fulani, nilikuwa nipo R State, New York ya.
Yeah. Yeah. Ah, New York.
Nikachukua hii hapa, nilichukua kama 55.
Wow, 55.
Yeah.
Okay, umevalia bandana hiyo, sijui waga kitambaa fulani hivi.
Mimi hapo siwezi nikadanganya, nimechukua $1, siwezi nikadanganya.
Ah, $1, okay.
$1 yeah.
So tukija hapo umevaa 150, 70, hiyo umepewa kama gift, t-shirt sijui kama umesema ndo ngapi hapo.
Yeah. Na hii hapa ndio nimepewa kama gift. Yeah, hii hapa ni.
Au hiyo ndani hiyo.
Hii ya ndani nimechukua kama 50, 50, 55 I think so.
Yeah. Ah, 55.
Yeah.
Ah, mimi sijui ka Clay, guys, just help me out cuz I don't know actually. Yeah. Yeah, but umeua kaka.
Asante sana bro.
Yeah, so yeah.
Mimi ni mtu ambaye nauaga sana kila muda tu. Kila mtu anaongeaga hivyo.
Yeah, guy. Ndio kabisa.
Yeah.
Mi hapa kati ya mafanzi wako ambao waga wanakufuatilia sana kwenye umara wako, mi nipo kabisa. Yeah.
Asante sana bro.
Ndio. Yeah, guys.
Yeah, mimi naeleweka sana.
Yeah, thanks guys. This is Stack Them here.
Yeah.
So, yeah, pia unaweza penda kuambia kitu gani au kuwashauria nini watangazaji wa IYCTV?
Naamini sio TV, sio mara ya kwanza ni mimi kuhojiwa hapa, na mimi nahojiwaga sana yani na watu mbalimbali yani.
Ndio. Aha.
Kwa kila kitu naongeaga tu yani.
Yeah.
Watu wazidi kutufuatilia ni TV, na wazidi kufanya mambo mengi tu yani kwenye hii TV. Hivyo basi yani wote tunaipenda.
So message yako kubwa wewe kwenye wafanzi wako unaweza penda kuambia nini?
Wapende tu hii TV na vitu vingine viendelee.
Ndio.
Yeah.
Yeah, guys.
Batazamaji ba iycsigntv ete twamubwela tola sherehe wa kina mama na ambaka emuula na abamare bamuula tunawe tum ambaka no eula presida walubaka mbo ya mpira ya ateta asherehe wa kina mama shike omeno kibuchi wa beni.
Tunalongea Swahili mbake bembe emwando ngutamanga. Unatocha.
Ya sijui kwa majina anaitwa nani?
Kwa majina naitwa Sato aka Isa bin Putin.
Ya hivi Sato aka Putin. Ya sijui kwa mavazi unaovalia leo, sijui unavalia kwa shingapi au nani akakuvalisha?
Tukianza kiato, hizi kiato ni gift.
Yeah. Ndio.
Najua nini pa gift, akiona lazima atajua ndio amekitoa. Hii suti ni dola 100 kama na 30 hivi.
Ndio.
Kama sijakosea. Shati inajulikana, bei ya shati kawaida, dola 40 unaona. Labda vitu vya thamani hapa ni saa. Unaweza ukaiona ukafikiri labda ni ya hela ndogo sana.
Ya kawaida.
Lakini siku nilienda kuinunua pale na nini ndo wapi? Dilari. Nilinunua ilikuwa dola 120.
Okay.
Ndio kitu cha thamani hapa.
Asante sana. Na kwa ngambo ya vijana, sijui unajihusisha na nini wewe kama wewe?
Mimi kwa upande wa vijana, cha kwanza mimi ndo ambaye nasimamia kamati ya vijana.
Ndio.
Vijana wa hapa Idaho Boise. Na mnaweza mkaniangalia kwa haraka haraka, mnaweza kaka vipi? Lakini mimi ndo nasimamia kamati ya vijana hapa Idaho.
Ya kwa ngambo ya tuseme mpira au tamaduni ya mchezo wa burudani, sijui utaweza tuambia nini vitu vijavyo hapo mbele?
Tange bem.
Sawa, ikapo. Kapozi, kapozi. Na ombo ya twingira bito bebembe meshina la Kiswahili akikabu. Ya ombo ishauri ya lubaka lwa mbondo Idaho au omichezo ya burudani emo ochwa wa mbele wa ndabile.
Ombo ya michezo ya kwanza tuna semina. Semina tarehe mabele ya Mwikinga. Tarehe mabele ya Mwikinga tuna semina.
Ndio.
Kifula semina twashipangira tiba ya ligi joto na ligi karibuni timu chibela machisato chocho state na chingi china cho sakano yetu. Kwa hiyo ejingi mutwala mbele tusakia taarifa ya vitu vimwendelea ubanda na mbondo wetu ano Idaho.
Na enywa yona shauri ya lubaka lwa mitandao na lubaka lwa shikwe la mitandaoni.
Wike itena ni bwiba shauria Nabante naonea bamo na nashike bange.
Ndio.
Wiki batu bamangasa ko yoto kambe basaka nkambe nyanya nkambe. Tibalopata kaya nafasi ye Goma ama ya ole.
Ibunda mchina.
Yes, lombaka baketijo mana bya mtandao bibyo banji sena. Lakini bana kila te Goma Kongo na ole babu kata Abuja ala ntebaki wana kidogo ielewa ni mangu jusisha na baja bakyo bahusiana na mitandao zaidi sana.
Ielewa.
Mtandao tibyasona na baja bashiko jusisha bazidi anabila pano bocho badiri amaisha na baiti nacho babinge bacho tuma balo bachose wa milunga.
Na tona lolete bala balo chochanga mu ela mtandaoni manga chino suko na mona bashimo kona community ona babwela bene.
Bala bacho chambuke bala bacho ini changa ila mtandao ene gyanga baba ombaka tibajele ole muposi nyimbo cha Zuchu mwana mombaka muposi nyimbo la Zuchu. Kwa hiyo ni mwana nte batangutulizana mombaka tunaposi nyimbo la Zuchu mbaka la uposi nyimbo la mkemba machana. Kwa hiyo nawe mbaka tangula vitu vivyo.
Okay, watazamaji wa iycsigntv, ete mwamona twabadilisha lugha kidogo lakini tolalomo. Ya ikambola mwisho lona bwela batazamaji.
Batazamaji niwo inaonda benu na eso sonyo tike Swahili. Kwa hiyo nishimuna zaidi sana Mungu fundishe Swahili amanye kidogo. Kai hivyo.
Asante sana watazamaji wa iycsigntv, we together.